Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakubariki kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka tutafakari kitu hiki kimoja, mimi pamoja na wewe. Je, hivi unajua kwamba na ulishawahi kutafakari kwamba huenda imani yako wewe ambayo upo nayo sasa ndiyo chanzo cha kiwango cha maisha unayoyaishi sasa? Tutajifunza kupitia kisa hiki cha wana wa Israeli, tukitafakari pamoja na tujitafakari sisi wenyewe. Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri mpaka kufika pale bahari ya Shamu. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu wakakutana na kikwazo ambacho kilikuwa kinawazuia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Walipofika pale na kuona tumaini lao kuvuka ng'ambo ya pili haiwezekani, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 sura nzima, wakaanza kumnung'unikia Musa wakiwa wanatamani tena kurudi kule walipotoka, kwa sababu tu walikutana na kikwazo kimoja. Swali ambalo nataka mimi na wewe tujiulize, je, zeni tulipime kwenye uhalisia wa maisha yetu ni sahihi au sio sahihi? Nitasoma kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 15. Biblia inasema kwamba hivi, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Swali ambalo nataka nikuulize wewe ndugu unayenisikiliza, ikiwa Mungu alikuwa anajua mbele kuna bahari ya Shamu, kwa nini Mungu amwambie Musa asinililie, asimlilie, bali wasonge mbele? Mungu alikuwa haoni mbele kama kuna bahari? Lakini kulingana na imani ya wana wa Israeli, kulingana na imani huenda na Musa mwenyewe, Mungu ikamlazimu kuigawanya bahari. Je, utajua vipi au tulikuwa tuna gani ikiwa Mungu alikuwa na mpango wana wa Israeli wapite juu ya maji? Mimi katika kukaa kwangu na kutafakari, Roho wa Mungu kwa namna alivyokuwa ananifundisha hapa, mpango wa Mungu haukuwa ni kugawanya bahari, ilikuwa ni wana wa Israeli wapite juu ya bahari, watembee juu ya maji. Ndio maana Mungu alimwambia usinililie mimi, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Basi baada ya imani yao kuonekana bado wananung'unika, Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema nina fimbo. Mungu akamwambia nyosha juu ya nini? Juu ya bahari. Mungu akaigawanya bahari. Lakini before hajamwambia una nini mkononi mwako, alimwambia kwanza waambie wana Israeli waendelee mbele, ambapo mbele kulikuwa na bahari. Hapa tunajifunza nini? Kuamini kwetu sisi na kumnung'unikia kwetu sisi Mungu, kuona kwamba anachelewa kutujibu, kuwa kunashusha utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Huenda Mungu anatakaga kutubariki kwa namna kubwa, lakini kulingana na sisi sio wavumilivu na tunamnung'unikia Mungu na tunaona kama Mungu anachelewa kujibu, basi tunajibiwa kwa kiwango kidogo, utukufu wa Mungu unaonekana mdogo. Lakini angalia hapa, Musa anamlilia Mungu, Mungu anamwambia kwa nini unanililia? Ikiwa na maana kwamba haikupaswa Musa amlilie Mungu, manake tayari inaonekana maelekezo walikuwa wanao ya kusonga mbele. Ndio maana Mungu akamwambia waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Musa anamlilia Mungu, basi Mungu akamwambia una nini mkononi mwako? Musa akasema nina fimbo. Kwa hiyo sikiliza nikwambie ndugu, huenda kushindwa kwako kuvumilia kwenye kile unachokiomba kwa Mungu na kukitarajia kwa Mungu kimekusababishia ukapata kiwango kidogo sana cha majibu. Huenda Mungu alikuwa na mpango wana wa Israeli watembee juu ya maji, ajitolee utukufu mkubwa, lakini kulingana na kutokuamini kwao na kumnung'unikia Mungu, basi Mungu akawajibu sawasawa na kiwango cha kuamini kwao. Huenda hata wewe majibu yao ambayo uko nayo sasa hivi na kiwango cha majibu uliojibiwa ni kutokana na kunung'unika mbele za Mungu, ni kutokana na kutokuamini kwako mbele za Mungu, ndio maana umepata kiwango kidogo cha majibu. Ndio maana huenda mpaka leo hujajibiwa maombi yako. Kwa hiyo kupitia kisa hiki cha wana wa Israeli kukwama bahari ya Shamu na kuanza kumnung'unikia Musa, na ikiwa Mungu aliwaambia wasonge mbele, Mungu alikuwa na mpango wana wa Israeli watoe utukufu mkubwa na Mungu ajitolee utukufu mkubwa kwa wao kutembea juu ya maji, sio kwa Mungu kuigawanya bahari ya Shamu. Kwa hiyo basi Ndio maana wana wa Israeli tena walipofika Yordani, ilimlazimu tena Mungu agawanye maji, ayakaushe maji, wapite tena. Akamwambia Joshua, waambie au makuhani watangulie mbele na sanduku la agano, wapige na hizo tarumbeta, wengine watakapokanyaga tu maji yatakauka. Ikamlazimu tena Mungu Yordani awajibu kama alivyowajibu bahari ya Shamu. Ni kutokana na nini? Kutokuamini au kunung'unika. Na kilichowafanya wana wa Israeli Mungu awaangamizie wengi jangwani waliotoka ambao kufika nchi ya ahadi ni kwa sababu ya kitu kilichoitwa manung'uniko. Ndugu yangu unayenisikiliza, naomba na wewe utafakari hiki kisa. Ndiye, ni kweli Mungu alikuwa na mpango wa kuigawanya ile bahari au ni Mungu alikuwa na mpango wana wa Israeli watembee juu ya maji? Ndio maana Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Unajua kuomba kwetu tusinung'unike mbele za Mungu. Mungu akikawia kujibu tusimnung'unikie. Huenda ana jambo kubwa ambalo atalitenda kwenye maisha yetu, baadaye likampa yeye utukufu mkubwa kulingana na yeye anavyotaka, sio kama tunavyotaka sisi. Tukimlazimisha Mungu au tukimnung'unikia Mungu kwa kutaka jambo litokee haraka, tutapata kiwango kidogo sana ambacho hakitampa Mungu utukufu sana, kwa sababu kila jambo lina wakati wake na majira yake. Kwa hiyo hebu jaribu kutafakari, kwa nini Mungu amwambie Musa na wana wa Israeli wasonge mbele ikiwa mbele kuna bahari? Kwa nini pale pale Mungu asingemwambia Musa, nyosha fimbo yako juu ya bahari igawanyike? Kwa nini alianza kumwambia waambie wana wa Israeli wasonge mbele? Unakuja kugundua kwamba Mungu na njia zake zipo juu sana. Kwa hiyo ilibidi Mungu ashuke mpaka level ya kuamini kwao na ya ufahamu wao juu ya Mungu. Usimwekee mipaka Mungu katika mawazo yako unapoomba na unapohitaji kitu. Usiweke mipaka na usijijibu kwamba Mungu atanijibu kwa namna hii. Kwa hiyo pale hata sisi leo tungekuwa ni wana wa Israeli, hata sisi wenyewe tungefika pale tungeamini kwamba Mungu angegawanya ile bahari. Lakini Mungu alitaka kujibu zaidi ya wanavyowaza wao na kufikiri wao. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo Mungu anakujibu kulingana na unavyoona nafsini mwako. Ndugu yangu katika Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nilikuwa nimekupa tafakari hii ili kutie motisha kumwamini Mungu na kuendelea kusimama kwa Mungu kwamba yeye anaweza kufanya zaidi ya ufahamu wa mwanadamu anavyowaza na zaidi ya level ya mwanadamu anayofikiri. Basi Bwana wetu Yesu Kristo akubariki. Amen.